4 times 1 is 4, 1 times 4 is 4. The big number is 4. Remember, there is 4 and 1. So 4 to 1 DBN KRC K Town. Don't forget, this is Secret of Future one on one interview. So niko na one of the best artists ever to exist in Kakuma Refugee Camp. Labda tutuambia mengi peke yake. So kuwa nami hadi mwisho tujue mengi. Bro, ni aje?
Poa poa bro, ni aje?
Poa sana. Can you give us a brief introduction about yourself? Jina, umetokea wapi and what do you do for a living?
Yo, mi naitwa Miss Official P Boy. Mi naitwa Primo by the way, but najulikana kwa jina mtaani ni Official P Boy. P Boy bado ni Primo Boy peke yake. Bado inasoma, bado ina relate. Kwa hiyo ni hivyo, mimi ni mtangazaji pia. Mi nafanya vitu mingi, naigiza, pia nasomea mambo na filmmaking, yote niko huko. So kifupi tu ni hivyo, mengine tutakutana ground.
So your real name gani?
Real name Primo Anzuruni.
So Primo and nickname is Primo bado.
P-Boy.
P-boy.
Sijapotea sana, niko hapo hapo Official P-Boy.
Wow. So kwa hii competition ya Voice of Future ulikuwa position ngapi?
Hata sijajua kwa sababu tulikuwa tumeambiwa kwamba tutaambiwa leo na saa 3, lakini tumefika hapa wakatuambia watu watatu. Sijajua niko namba ngapi by the way, lakini najua nishafeli. Niko katika ile zile namba za watu wenye washanguka anguka.
So unaweza kutuambia fair ama unfair ilikuwa ipi katika competition hii?
Kwanza hii competition haikukuwa fair hata kidogo. Kuanzia kwa viongozi wa Secret of Future, hawakukuwa, yani ni mashabiki kwanza ukiangalia, kwa sababu ukiandaa competition unafaa ukuwe na zile words za kuongea na watu ambao, yani wale maparticipant ambazo zinaonyesha like huyu kweli ni kiongozi. Na kiongozi hawezi kuwa hapo unasimamia vitu kama na hivi, huwezi kuwa pale kazi yako kurupuka kurupuka kuongea. Ukijishibia zako, ukiamka umejishibia zako Hades, unaanza kukoropoka ropoka kwa group. Ni hivi ni hivi. Hii competition tuseme tu kweli kabisa, hata Mungu ambaye yuko hapa anajua hawa jamaa hawakufanya fair hata kidogo.
So kwa upande wako ulikuwa ni nani alifaa win?
Washindi walikuwa kwa sababu ama jamaa kwanza tulivyoona walivyotangazia hapa, wanatuambia kwamba kwanza walibaini kuna watu waliboost. Wamekubali kwanza wenyewe wamebaini hilo kwamba kuna watu waliboost. Sasa katika mashindano watu mshaanza kufanya ukora. Si mtu anafaa chukuliwa hatua. Hiyo hatua kwanza inafaa ichukuliwe, lakini ama jamaa walikaa huko. Kwanza ama jamaa wako hapa Kakuma 4. Tukisema tu kweli, ama jamaa kwanza ni baadhi tena ya mashabiki ya maparticipant ambao tuko nao hapa. Hiyo ni kweli. Alafu kwanza kingine walikubali kwamba watu waliboost.
Watu waliboost.
Na hawakutuambia kuna waliboost ni fulani na fulani na fulani. Wangefaa kutuambia bana, tulibaini kuna watu ambao tuongee fact bro. Fact ndio nataka tuongee. Wanafaa kutuambia, acha kusumbua wewe na ushaanguka. Wanafaa tuambie kitu kimoja.
Yeah.
Bana, fulani na fulani waliboost. Na baada ya siku kujua watu wameboost, tulichukua hatua fulani. Lakini alikuja paka akatuambia tulibaini kuna watu waliboost. Kama ni mimi. So sema tu bana, fulani na fulani tulibaini uliboost. Na kama uliboost, hatua yenye tunafaa tukuchukulie wewe mtu ambaye umeboost ni hatua fulani ili watu wote waridhike.
So corruption kubwa ni kutokuambiwa kama ni nani aliboost.
Kwanza walijichanganya kaja katuambia watu waliboost, na kingine hawakutuambia fulani na fulani ndio waliboost, na kingine hawakuchukuliwa hatua kwa sababu competition unafaa uchukue hatua bro. Sio kwa tu kidetector tu kwa sababu sisi ndio tunaendesha vitu vyetu, ndio tuko tunafanya vitu tunataka. Hapana.
That's why nilikuuliza wewe unaona ni upi alifaa win katika hii competition.
Watu ambao walikuwa kuwin ambao walitumia effort zao bro. Kuna watu walitumia hadi links zao kwa group ya kanisa. Sasa nauliza ndo nini? Wewe subscribe, wewe nani? Hakuwa anaambia subscribe, wewe like na comment. Anaambia pasa hivyo. Unaona? Ni kuonyesha jinsi gani alikuwa anataka hiyo pesa. Alikuwa anataka sijui alikuwa anataka nimsaidie ama nimfanyie nini. Kuna watu walitumia effort nyingi sana kuweza kutuma malinki, kutumia tu malinki. Kuna baadhi ya watu walifanya hivyo by the way. Na kila kitu chao kinakaa ni really kabisa. Lakini kusema tu kweli, kwa washindi ambao tumeweza kuwaona hapa leo ni washindi ambao hawakuwa na deserve, kwa sababu hao washindi walikuwa ni washindi ambao yani ni watu ambao wako katika miongoni ya watu ambao waliboost. Kwanza hata nyinyi wana Secret of Future kuna ufala mlifanya. Hamuwezi, watu ni competition. Nyinyi mwende mnachukua zile, hata kama mnapromote account yenu guys. Nyinyi mshaona hii ni competition, na kama mtu anatumia nguvu zake kuna nini kupush ili apate watu ambao watakao msupport. Lakini pia na nyinyi mnaenda kuchukua zile account mnaenda kuziboost.
Mungeziboost baada ya leo tuishamaliza ndio mboost hizo account ndio mfanye promotion zenu. Kwa sababu mimi naamini ukienda kuangalia kwenye channel yenu kuna ile video ambayo ile ya maandamano ile hamja boost, na ni kama nafikiri ni kama mmeisahau kuiboost kwa sababu ile ukitaka kuangalia iko na viewers 1 sijui 80 something. Alafu hizi zetu za kuboostiwa hizi.
Sasa
Hizo za kuboostiwa hizi. Hizo za kuboostiwa ziko na ma KK. Wengine wanashangaa hizi ma K zime, ngoja kwanza. Wengine wanashangaa hizi ma K zimefika aje. So mungeacha hizo ma viewers hivyo. Kuna zile nani like za Peace Boy. Zile like za Peace Boy zile. Ukikuja kupata like ni nyingi kushinda views. Unaona?
So kwa sure I boost.
Sasa hivi au hata Rona akili yako haioni.
Mimi sioni, sio maana kuuliza.
Hapana, hapana, wewe ni shabiki bro. Tuambiane ukweli. Tunaongea fact bro. Si kwamba tunaongea ni kwa chuki ama kwa nini, hapana, ama tunafanya comedy, hapana. Lakini tunaongea fact. Ni fact ambayo tunafaa tuongee. Kweli wana Secret of Future mmefanya makosa na mkiendelea hivi mtakuja kujipata hata mkiandaa hata competition nyingine watu hawatakuwa na attend kwa sababu hawatakuwa na imani na nyinyi tena.
So unaweza kuwa specific tutajie ni nani na nani ambao hawakuboost.
Watu ambao hawakuboost. Sasa wewe hakuna akili. Namba moja ni mimi. Mimi kusema tu kweli na kitu ambacho mimi kilinivunja moyo ni baada ya kuona ile ile siku Saturday. Eban, imagine ndio link imetumwa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wameshapanda huko bro, washafika kwa ma 200 ma like. Hicho kitu kituvunja moyo kwa sababu tuliuliza pia maswali bana, hao watu wakibainika watafanya nini, hatukujibiwa. So watu ambao kuboost ni mimi, kuna jamaa anaitwa Blaze, kuna una ni Khalifa, kuna Mika, Relax naye kwa kumpango wa kuboost, yeye alichelewa. Alichelewa kufanya mambo yake, lakini anakuwa kwa mpango ila alichelewa. Lakini Evare Big Eflo kwanza mwenyewe alikiri bro, yeye mwenyewe alikiri bana, nilisogeza kidogo, unaona, na akafanya hivyo kweli, unaona. Wengine wote wenye wako hapo nyuma
Boosting.
boosting na walijua wenyewe waliboost, walijua wana Secret of Future, walijua kwamba hii kitu watu walifanya hivi na hivi, walikuwa wanafaa wachukuliwe hatua ili wakienda kitu kingine watu wawe na shauku ya kufanya nini.
So kwenye ya kufanya pia.
Yeah.
So kwenye competition ni msanii yupi ambaye aliparticipate hapo ulikuwa unamuogopa?
Mimi msanii nilikuwa naona like kwanza mimi kwanza katika wasanii mimi si mwimbaji, mimi nafanya sana lakini mimi si mwimbaji. Lakini hata mkiangalia video kwanza niko najiuliza yule ambaye ni select, kwa sababu ile video yangu ambayo nilitumaga ilikuwa funny bro. Hadi mimi nikaanza kusema huyu mwenye aliselect akili yake sio sawa. Mbona uniselect na kitu funny kama hii?
Na mbona ulisema ulifaa ukuwa number 1?
Mimi sijasema nilikuwa nafaa kuwa number 1 bro. Lakini wangesema eti tuingie kwa ground tufanye kila kitu kabisa. Unajua kitu kile ambacho kilinivunja moyo sana sana mapema ni kile ambacho tukuja kuanza kuona watu wameshaanza kuboost, wameshaanza kwenda mbali. Sasa unaona hata ukifanya effort zako kutokana na venye unajua hautafika huko na hakutuweka clear wazi kabisa mbona atakayebanika amefanya hivi atafanyiwa hatua fulani. Hiyo pia ilisumbua watu wengi sana. Yeah.
So unaweza kutuambia nini kwa next competition ili turekebishe makosa?
Next competition mkiendelea hivi bro, hakuna kitu, hakuna makosa. Kwanza nyinyi kwanza nyote ni mashabiki, hakuna makosa mtarekebisha. Kama mko na akili za kuenea na mko sawa, jaribuni kufanya haki, jaribuni kutenda haki. Mjaribu kujua tufanye hivi kwa ajili ya hivi na muache kuwa mna boost. Mmeshaacha unaona watu wa Tanzania, watu wa Tanzania, unaona watu wale. Watu ni kama jamani mafala hata na wenyewe hawajui, hawajachanukia hayo maneno. Kwa sababu ukiangalia namba 1 alikuwa na vitu, alikuwa na nani za kawaida ambazo hata wakina nani walikuwa nazo hapa ambazo ni really kabisa. Unaona? Muache kwanza watu wafanye competition na mkue mnaangalia bana, kutokana na huyu mtu akifanya hivi kunatakikana kuchukuliwa hatua fulani na ambayo hatua ambayo itaonyesha uwazi wa kila kitu.
Oh, so nataka tutajie big 3 ambayo ilifaa ipite.
Big 3, number 1 mwakafaa kabisa kusema reality, na mkiangalia kwenye channel yenu kuna Khalifa, kuna Blaze, unaona watu ambao walikuwa wanafaa kupita. Kuna ukiangalia hapo kuna jamaa mwingine hapa hivi Evare, hapana, Evare na aliboost. Evare kwa sababu ni aliboost tu sio mshindi, Evare na aliboost na mie jamaa.
So wewe ulifaa upite number 3.
Kwa sababu sisi ambao watu ambao vitu vyetu ziko real bro. Vitu ambavyo viko real, wale wengine walifanya vitu vyao kama kaka jamaa hapo. Kametulia hapo kalifanya vitu vyake.
So last name kwa audience ama fans ambao wanakuona.
Waendelee tu kufuatilia Secret of Future na waendelee tu kutoa support kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu kwanza ni vizuri tusiongelee tu mabaya, pia tuongelee mazuri, kwa sababu ni kitu ambacho pia kiliinua, yani kiliamsha baadhi ya watu waweze kufanya kazi. Kuna watu ambao walikuwa kwa muda hata hawajatoa kazi zao, lakini kupitia hii wameweza pia kuingia studio, wametoa kazi zao na wameweza pia kuonekana kwenye jamii, bado wako active, bado ni wasanii wanafanya vizuri. So pia waendelee kuwa na moyo huo huo, wasikate kufanya jambo lao kwa sababu ya makosa ambayo wameyafanya kwa aina ni moja ya kwanza. So waendelee kuwa na moyo wa kusapoti vijana, waendelee kusupport na waendelee kufanya kazi kwa bidii. Yeah, nafikiri ni hivyo tu. Yeah, itakuwa ni vizuri sana. Ila waache maneno ya kuwa wanakuliana bana. Yeah, na watu waambie sasa sisi ambao tuli asante, wanaitwa kwa asante kwa kushiriki, tutapata nini?
Oh.
Leo tutoke hapa wametuambia.
So thank you for your time and I appreciate that.
Poa poa.
So don't forget, this is Secret of Future one on one interview.
Poa poa.
So I'm your host D44 D4 1 41 D Ben KRC K5 nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.